Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Kitabu cha Mithali sura 13 mstari wa 11. Nataka niseme na wewe ambaye umeingiwa na tamaa ya kutamani mafanikio ya haraka. Unajikuta unatamani upate fedha za haraka haraka na roho ya kamali imeingia kwenye maisha yako. Unacheza beti, unafanya mambo mengi ya kubeti ili uweze kupata mafanikio ya haraka. Na mwingine umekamatwa, unacheza guruguru, unacheza vitu vingi vya kukupatia fedha ya haraka. Jambo hili ni chukizo mbele za Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 18 mstari wa 10. Asionekane kwenu, ukiendelea kusoma vizuri, mtu anayebeti au mtu anayebashiri. Kubashiri na kubeti ni chukizo mbele za Mungu, na kama unayafanya haya unazuia baraka zisitumike kwako au zisifike kwako, kwa sababu Mungu anataka ufanye kazi kwa halali. Mungu anataka ujitume, na amebarikiwa mtu anayejituma, mtu anayefanya kazi. Epuka kabisa kufanya beti, epuka kabisa kufanya ubashiri ili uweze kupata mapato ya haraka. Hii hali itaweza kuiangamiza maisha yako katika uchumi. Maandiko yanaonyesha wazi kwenye kitabu kile cha Mithali sura 28 mstari wa 22. Anasema, mwenye jicho baya hufanya haraka kuwa tajiri, wala hajui ya kuwa uhitaji unamfikia. Epuka kutamani kila kitu unachokiona, vingine vikatae, sio vya kwako. Kataa kabisa mambo ya kubeti, kataa kabisa mambo ya kufanya kamari. Iepuke kamari. Ni mwanamke unanisikia, ni kijana wa kiume unanisikia, ni baba, ni mama, hii roho imekuingia. Au pengine ni mzazi unanisikia, hii roho imemvamia mtoto wako au ndugu yako, amejikuta amekuwa mtumwa wa kubeti, amekuwa mtumwa wa kamari, amekuwa anafanya kila siku kila anachokipata lazima akacheze kamari, lazima akacheze dubu, lazima akaandae mkeka kwa ajili ya mpira ili aweze kupata mapato fulani. Hii hali ni ya kuikataa kabisa. Hii hali inaleta umaskini kwenye maisha yako. Amua kuikataa, amua kuipinga, maana inakuangamiza kabisa. Inaweza kuyafanya maisha yako yakaingia kwenye mtego mbaya. Epuka tamaa za namna hiyo. Amua leo kuyakataa maisha ya kamari. Amua leo kuyakataa maisha ya aibu, na Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Huenda ikawa sio rahisi kutoka hapo, lakini ukiamua na ukamshirikisha Mungu, Mungu atakusaidia. Epuka marafiki wanaokuchochea na kushawishi ujikute au kujikuta huko kwenye hali hiyo. Epuka kabisa, kimbia hiyo tamaa, kimbia hiyo kamari, itayaangamiza maisha yako, itakufanya ushindwe kufikia ndoto zako. Amua sasa kumtegemea Mungu katika kila unalofanya. Biashara zako, kazi zako, fanya kwa bidii, muamini Mungu atakusaidia. Mtumaini Mungu kwa nguvu zako zote. Epuka tamaa ambazo hazina msingi, epuka mawazo mabaya kama hayo. Muamini Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea, Mungu atakuvusha katikati ya hayo yote unayopitia, na ukiweka nia ya kwamba unahitaji kutoka kwenye hilo, Mungu atakusaidia. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe mahali popote unaponisikia. Hiyo roho chafu ya kupenda kubeti, ya kamari, itakuachia. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimeamua kutoka ndani ya moyo wangu kuacha kamari, kuacha kubeti. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Nimefanya maamuzi haya kwa hiari yangu mwenyewe. Ninakataa kabisa pepo la kamari, pepo la kubeti, liniachie kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kila kamari inayofuatilia maisha yangu ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninaikataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naitakasa mikono yangu iliyoshiriki kutenda dhambi kwa kufanya mambo yasiyofaa. Ninaomba Bwana unisamehe. Ruhusu mapato makubwa yaje kwangu kwa njia halali ya kufanya kazi. Niondolee uzito na mawazo mabaya na marafiki wabaya katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nimekuja mbele zako, namleta mtu huyu ambaye amefungwa na roho ya kamari, amefungwa na roho ya kupenda betting. Nami naamuru hilo pepo la kubeti likuachie kwa jina la Yesu. Ewe roho chafu uliyemkamata mtu huyu, unampa msukumo wa kubeti, na kuamuru kwa jina la Yesu, ondoka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ewe tamaa ya kubeti, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Na ikemee hiyo hali, na kemea hilo pepo likuachie katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya giza inayokusukuma kujikuta unapenda kubeti, kila unachokipata unapeleka huko, na ikemea ndani yako, toka kwa jina la Yesu, toka pepo la kasino, toka pepo la kamari, toka kwa jina la Yesu. Maagano ya dubu, toka.
Kila kilichonuiziwa kwenye dubu kwamba mtu akicheza mara ya kwanza arudi tena kucheza, kila kilichonuiziwa kwenye mikeka ya kubeti na mawakala wa kipepo, na amuru vikuachie vyote, maagano yote ya giza ya Wachina ya Wahindi ya kuachie, ya kufungue, ya kuondoke sasa. Toka na kufungua kwa jina la Yesu. Hayo maagano, hayo mapepo, toka, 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 toka kwa radi ya moto, kwa radi ya moto, radi ya moto, radi ya moto. Na ipiga hiyo pepo. Ungua wewe pepo, ungua wewe pepo, ungua wewe pepo kubashiri. Toka mache mtu huyu, ondoka kwenye mawazo au marafiki wabaya, na kutenganisha nao na kufarakanisha nao katika jina la Yesu. Toka kwenye kubashiri, toka pepo la kubashiri, toka pepo la kubeti, moto kwa jina la Yesu. Ninakupiga, ninakukemea, achia maisha mtu huyu na kufungua kuanzia sasa. Pokea ufungulivu wako, pokea uponyaji wako, pokea amani, pokea wepesi, na achilia Roho Mtakatifu akushuhudie na kukukumbusha kwamba hilo ni chukizo mbele za Bwana. Nafungua milango yako ya fedha, na achilia uamsho wa kufanya kazi. Uvivu na uzito na uondoa. Toka pepo la uvivu, toka pepo la uzito, mwachie mtu huyu, na kila unalolifanya likafanyikiwe, biashara zikafanyikiwe, na kila utakaolitenda likafanyikiwe kwenye kazi zako za kila siku. Mungu akusaidie. Kila ulevi wa kamari nimeufuta kwako, nimeukemea katika jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Kila unapojihisi kutamani kutenda jambo hili, tumia maombi haya na utasikia Mungu anakusaidia. Epuka marafiki na kampani na mazingira yanaweza kuletea ushawishi wa namna hii. Amua sasa kuiacha kabisa hiyo hali. Utaona kipato chako kinaendelea kuinuka na Mungu atakuletea fedha za halali zenye zimebarikiwa. Mungu akutendee mema, ubarikiwe. Unaweza kuendelea kupokea vipindi vya kiroho zaidi kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa. Usiache kusubscribe ikiwa umebarikiwa na huduma hii. Mungu akubariki.